DJ Tas kutoka Magic FM na Channel 10. Leo tumempumzisha ndugu yetu Sunday Mwakanosya ambaye ni moja kati ya mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri. Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana pale Channel 10 na Magic FM. Ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa katika kitengo cha transmission, kwa sababu sisi tulikuwa tuandaaji wa vipindi. Ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana kuweza kuwa makini na baadhi ya vipindi ambavyo kwa tunavirekodi viweze kwenda hewani. Kwa alikuwa ni mtu akiwa tukizungumzia watu wa transmission ni wakongwe. Sunday Mwakanosya ni mtu kweli tulikuwa tunamtegemea kama kaka yetu, na alikuwa ni mshauri, ni mtu ambaye anajaribu kufuatilia burudani, ni mtu alikuwa naye pia ni mtangazaji wa vipindi vya burudani, kipindi kinaitwa Afro Dance kilikuwa kinaruka Channel 10, na pia alikuwa anaendesha kama mtangazaji kipindi cha Afro Bongo kinaendeshwa Magic FM kila Jumapili saa 10 mpaka saa 1 za jioni. Naamini pengo lake limetoka, lakini tutamkumbuka zaidi Sunday Mwakanosya. Rest in peace Sunday Mwakanosya.
Mara kwanza kumfahamu Sunday Mwakanosya ilikuwa ni lini au wakati anakuja kufanya kazi Channel 10 ulianza kumfahamu lini?
Sunday Mwakanosya mimi nimemkuta ni muda mrefu sana, amenipokea pale. Alikuwa ni mwenyeji wangu naweza nikasema. Mimi na muda mrefu pia pale, lakini yeye ana muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ndio nilitoka nimeingia pale ni miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa ni mwenyeji kwa kila kitu. Alikuwa anatuongoza kwa kumfahamu hapo nadhani sina mengi zaidi, cha msingi tumuombee huko aliko. Kuwasiliana naye ilikuwa ni tarehe 20 na ishirini na ngapi? 23 nadhani, kabla ya Krismasi. Kulikuwa kuna matangazo yangu yalikuwa yanaendelea pale, kwa sababu kuna show zilikuwa zinafanyika, huwa naziandaa. Huwa ni mtu mara nyingi huwa tunawasiliana naye kuangalia kama matangazo ya concert zangu kama yapo. Kwa tarehe 23 hivi nadhani ndio ni mara mwisho kuwasiliana naye. Lakini hizi siku naye akaenda akapumzika sikukuu, vitu kama hivyo, mpaka leo hatupo naye.
Sile Jeremia au Mwasi Kitoko, wengi wanapenda kuniita hivyo, ni mwandishi na mtangazaji wa Uhuru FM na ni mmoja kati ya watangazaji wanatangaza kipindi cha muziki wa dance kinaitwa Ambiance Oxygen. Sunday Mwakanosya alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wanaotangaza muziki wa dance nchini Tanzania, hasa kupitia Channel 10 kipindi cha Afro Dance, na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wenzetu katika kuhakikisha muziki wa dance unafika kule unapotakiwa. Kiukweli tumeumia sana kama watangazaji kwa kumpoteza mwenzetu, lakini tunasema kila mmoja ataonja mauti, lakini kutangulia ndo kunapouma. Yeye roho yake iko na sisi tu katika kuhakikisha kwamba tunayajenga yale mazuri aliyoyaacha, na tutahakikisha kwamba pia muziki wa dance utafika kule unapotakiwa. Sisi tunatoa pole kwa familia, tunatoa pole kwa kituo cha Channel 10, na lakini vile vile kwa wadau wa muziki wa dance na wanamuziki pia wa dance kwa kuondokewa na Sunday Mwakanosya. Kapa alikuwa ni mdau mkubwa katika kuhakikisha kwamba muziki wa dance unatangazika kwenye radio, kwenye TV, unafika kule unapotakiwa. Na hapa hata hivi sasa huyu mwaka 2025 tulioanza, dance linaenda kuwa juu, dance linaenda kuwa moto. Kwa hiyo wategemee yale ambayo leo achwa na Sunday, lakini leo yatakayoendelezwa na watangazaji wenzao kuhakikisha muziki unafika kule unapotakiwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
KM Online TV.